Habari za mida hii ndugu watazamaji wa Sifa5 TV. Na Sifa5 TV tumewasili, tu bado tupo hapa eneo la Masimbani, maeneo Simbani kata hii ya Miono, katika harakati za hapa na pale na vijana kama unavyoona wa Kikaro FC na Miono FC wakiwa katika maeneo ya kujidai, maeneo ambayo ya walioalikwa na mgeni rasmi wa fainali ambayo ilipigwa tarehe 7 mwezi wa 6 2025 katika viwanja vya Kikaro Stadium, na starehe za hapa na pale zinaendelea, burudani zinaendelea, lakini nikushauri tu ndugu mtazamaji wa Sifa5 TV, baada ya hapa kama kuna mtoto mdogo tafadhali asitazame video hii, ama anaweza akatizama kwa ajili ya kujifunza kadha na kadha. Tumeka video hii si kwa dhumuni baya, bali kwa dhumuni la kujifunza kwa vijana wetu. Tusinywe pombe kupita kiasi, tusinywe vilevi kupitilisha kiasi. Angalia kwa ajili ya kujifunza kilicho kwenda kutokea kwa vijana, baadhi ya vijana kupitia channel yako Bamba Sifa5 TV tunakuletea na burudani zinaendelea kama unavyoona katika sehemu hiyo ya burudani na starehe na furaha za hapa na pale. Wachezaji wa timu zote mbili Kikaro FC na Miono FC wakiwa wanaburudika katika eneo hili la Masimbani. Bila shaka ni udhamini mkubwa kabisa wa wachezaji. Na dai hapo Mzee Bamba naye yupo, amekuja kushuhudia hapa Mzee Bamba yupo live kabisa naye katika eneo la Masimbani. Namuona kiongozi wa bodi ya ligi Chika Daudi Mkoro yuko naye pale. Vijana hawaelewi kabisa, vijana hawaelewi kabisa, ni hatari. Watu waone sasa kichojiri. Dhumuni ya video hili si kwa maneno mabaya, ile kwa ajili ya kujifunza. Vijana tusilewe kupitiliza mpaka wajitamba huyo naye ni Njunde. Aitwa Njunde huyo, bwe bwe kabisa. Pombe sio nzuri kwa kifupi, lakini vijana ni hatari. Wanazirudi hatari sana, hawaelewi nini cha kufanya. Njunde zilishapanda juu kabisa. Wanaogelea, wanajitai kabisa. Tahadhari kama una mtoto mdogo, sitizame naye video hii, ila anaweza akatizama kwa ajili ya kujifunza. Anaweza akatizama kwa ajili ya kujifunza. Kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia video hii, kupitia vijana wetu walio nyumbani, kupitia ambao wale hawakushawishika kuingia sasa kwenye makundi ya starehe kama haya. Lakini hapo ni furaha na burudani kiheri kabisa.
Bwana. Huyo.
Vipi? Ndugu yangu vipi? Vipi? Sasa hivi macho anatoka.
Haki ya Mungu naona watu wamejaa kimbao.
Ndio naona. Kula, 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 kula.
Haki ya Mungu naona watu wamejaa kibao.
Hizo endelea kumswaga huko miguuni.
Mswage kwa miguu.
Hizo mswageni miguuni. Swaga miguuni huko chini.
Wewe kula ugali alafu na kupokora.
Wewe ugali kula.
Wote utamuongeza mzee.
Wakolo wa nini?
Mswaga huko kabisa. Yake mbaya.
Ngoja kwanza.
Mwacha basi.
Mbona mmesambani kwa nini?
Kula kwanza, kula, kula.
Wewe achana naye kwanza kula.
Kula, wewe endelea kuswaga huko.
Mzee anaota huyu wa Mungu.
Ah, yule kule naye analalamika.
Kula kwanza.
Kula mwanangu, kula, kula, kula.
Ile mzoefu ile baba ile mzoefu ule. Ile kazoea kila siku lazima alewe.
Ngoja meze.
Baba ya matonge baba.
Bwana.
Wewe
Na yeye anapokea.
Atamuua. Sio kwa wema.
Kidonda hapa.
Mimi mswage ndimu.
Ukimuonyesha wewe.
Ukimuonyesha analia mna.
Mpaka analia.
Analia. Eh, jamani.
Vipi, ongeza jingine?
Nini?
Ugali.
Wapo fresh.
Kula.
Unaona wangapi sasa hivi hapo? Au mbele yako wangapi?
Mwenzangu sokomeza.
Sasa ndio ishaanza kutoka.
Sokomeza.
Alafu niambie, hivi una jina lako nani? Jina nani?
Oh, bado anabeza ndugu yangu.
Mpeni maji.
Mpe maji kwanza anywe kidogo.
Mboga.
Nyama ipo.
Kula iko nyama.
Wewe
Wewe nini sana? Nyama mtungi.
Kula nyama.
Wanangu. Yenyewe kama huyo tu.
Eti mwenyewe kama huyo tu.
Nyama.
Na mwingine huyo kama mnavyoona ndugu zangu, pombe ni mbaya kwa kweli. Natusamehe kwa matusi ambayo wanaotukana, ila yote tumeweka video hii kwa ajili ya kujifunza vijana mbalimbali, makundi mbalimbali kwamba pombe si nzuri ama vilevi kupitiliza si vizuri.
Tena.
Wewe kuba. Wewe baba yule. Mpe ugali.
Ugali wenyewe kashatupa. Alafu ugali
Ugali umetoka wapi?
Huo umetoka kwa mama yako. Huo ugali umetoka kwa mama yako.
Mpige fimbo. Kabla ya siku bado. Wewe inakuwaje sasa maisha kweli? Ah, fanya hivyo. Kumama kuwaje? Ah, sio kweli.
Hata usenge tu.
Tayari hao wote mkutu mlima. Tako mlima. Tako nyumba. Wewe Mangulo. Mangulo.
Mwana
Yangu ishaibia tunafanyaje? Ah, sio kweli.
Mamako
Umeona hapa umeumia, hapo umeumia, naomba ukalale. Ndio. Unaelewa?
Sasa nafikaje mimi nimekuja na gari ndugu yangu?
Nafikaje
mimi nimekuja na gari ile pale. Nafikaje sasa mimi?
Akae pale tulia tupoa.
Sawa. Pamoja mimi na
Poa, wewe hujalewa. Utafanya chochote. Yaani kuna nikwambie kitu. Hujalewa. Wanakwambia umeelewa wewe muongo. Eh bwana, mambo vipi? Wewe unaitwa nani kwani? Mwachieni wewe.
Hapa naitwa
Amwachie jela. Unaitwa Laimu. Laimu nani?
Laimu Mwarani.
Hiyo utaona utubu hiyo.
YouTube ndo.
Ehe, mwalimu nani?
Yes.
Pati ya leo unaionaje?
Iko fresh.
Iko fresh. Umeipenda, umeenjoy.
Very good.
Haya, hebu nipe maelekezo yako iko vipi?
Maelekezo ya nini?
Maelekezo yako iko vipi?
Maelekezo ya nini sasa?
Chifu unamuonaje mazingira yako ya pati?
Kwanza mimi chifu sijamuona.
Hujamuona. Kwa lakini umeelewa.
Sijalewa.
Ehe. Wewe hujalewa. Hebu ngoja, umesikia? Subiri kidogo. Ah, ngoja. Simama mwenyewe. Wewe hujalewa mwanangu. Wanaona kucheka ulokuja na wewe hujalewa.
Hao akili si hawana wote wasenge tu.
Hao haya, umeharibu, hapo umeharibu.
Nimeharibu nini sasa?
Umetukana.
Sijatukana, nimwambia wote wasenge.
Sema hivi, ukitaka kutukana sema hivi, ukitaka kutukana. Sema hivi, ukitaka kutukana, ukihojiwa sema hivi ukitaka kutukana. Sema wote wajanja.
So wajanja we msenge ni mamako, kumbe akili hana. Akili hana wewe mamako.
Basi sawa, sio swala mwanangu. Oya jamani machizi.
Unasema watu wajanja ndo nini?
Oya machizi, alokuja naye amshike kitaalamu mwanake mazingira si mwana huko mazingira kuja naye.
Mleteni huku.
Brother, kiheshima, mlinzi samani na kiheshima.
Tarabu sijashika.
Huyu naomba usimfanye chochote kwa ajili yangu lakini.
Hamna, anaenda kutulia
We
Usimfanye
kule.
msenge kumbe akili hauna, unaniambiaje kiheshima?
chochote, mpeleke pale. Tuondoke huko. Haya poa. Sawa, kiheshima mpeleke mbele.
Chana naye.
Cocktail ile.
Sipelekewi mbele mimi.